Ndiyo.
Natoka Dodoma, wilaya ya Bahi, kijiji cha Ngome, kata ya Ibugule.
Ndiyo.
Nimesumbuliwa na presha miaka 7. Ndani ya kusumbuliwa na presha miaka 7, bado tena mtoto wangu wa kiume ambaye ni mtoto wa kwanza ni lango kwangu, naye pia akaanza kudondoka, akawa anaanguka kifafa akiwa mtu mzima.
Ndiyo. Mtoto wa kiume
Mtoto wangu wa kwanza naye akaanza kuanguka kifafa akiwa na miaka 30.
akiwa na miaka mingapi? Ndiyo.
Baada ya hapo bado amezaa mtoto, na yeye mtoto ugonjwa ukafanana na baba yake.
Subiri. Nani amezaa mtoto?
Yeye mwanangu wa kiume, na yeye akawa anadondoka kifafa na kakamaa kabisa.
Alipozaa mtoto wake kifafa. Ndiyo.
Wakawa wanaachiana zamu na baba yake. Zamu ikipita ya baba kudondoka, anaanza mtoto. Mtoto akimaliza zamu, baba. Wakati huo na mimi nikisumbuliwa na presha.
Ndiyo.
Basi tukaendelea hivyo, lakini baada ya kuanza kutafuta tafuta tupo kwenye kuangalia kwenye TV, nikawa nimeiona channel hii ya Arise and Shine.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi nikaona huku kuna uponyaji.
Aha.
Baada ya hapo nikawa nahangaika kutokana na hali yangu ya pressure hospitali, mara ukienda kupimwa unakuta pressure imepanda mpaka 200.
Ah.
Manesi wakawa wanashangaa. Saa zingine hata unapobebwa unapelekwa hospitali wanashangaa, hii pressure ni pressure gani, mbona inapanda kwa kasi?
Aha.
Baada ya hapo ikawa tena ugonjwa kwa watoto, pressure ndo ikazidi kabisa. Baada ya kusearch hiyo channel ndo tukawa tumeona ni vyema kuja kwenye madhabahu hii kujiungamanisha.
Ndiyo.
Mwanangu huyo akasema, mimi mama sitaendelea kuangalia humu kwenye TV, itabidi niende huko huko nifike na mimi niweze kupokea uponyaji.
Aje huku.
Akawa amekuja huku Dar es Salaam 2021 mwezi wa 6.
Aha.
Baada ya kuja huku kweli akawa amekuja, amefika mahali hapa akapokea uponyaji. Tumekaa 2022 tena homa ikarudi. Baada ya kurudi homa, vijana wenzake ambao wanaishi pamoja wakanipigia simu, mama njoo huku tena ugonjwa umemwanza mwanao. Ikabidi nije. Baada ya kuja nikasema sina mahali pengine pa kwenda, mimi kwenda kwenye madhabahu ya Mungu ambako alimpata uponyaji mara ya kwanza.
Ndiyo.
Wakati huo bado na mimi na pressure ninayo. Baada ya kufika hapa, nilifika ilikuwa siku ya Jumamosi. Baada ya kufika siku ya Jumamosi, Jumapili tukahudhuria ibada, akiwepo na yeye nikamshirikisha, akawa amekuja.
Ndiyo.
Tukashiriki wote ibada. Baada ya ibada tukaambiwa watu wa mkoani tutawekewa mkono siku ya Jumatano.
Ndiyo.
Baada siku hiyo Jumapili kulikuwa na keki. Tukawa tumepokea keki nikala. Ye siku hiyo hakuja tena, siku ya Jumanne, siku ya ofa ya keki.
Ndiyo.
Nikachukua ile keki nikampelekea huko alikokuwa.
Ah.
Akawa amepokea ile keki akala, na mimi mwenyewe nikala. Siku ya Jumatano tena nilikuja baada ya kuwekewa mkono.
Aha.
Baada ya kuwekewa mkono, kwa kweli mtume, niliondoka hapa mwepesi, utafikiri nilikuwa na mzigo mzito, nikawa nimejitua ule mzigo. Yaani paka nilikuwa natembea, napotembea kwenye ardhi nahisi kuna mashimo kutokana na ule uzito niliokuwa nao wa ugonjwa.
Aha.
Nikaona nimetuliwa mzigo, nikawa mwepesi. Baada ya hapo nikawa nimerudi. Ile keki nilirudi nikampa yule mjukuu wangu na yeye akala.
Ah.
Kuanzia hapo wakawa wamepona kabisa. Na leo hii nimekuja na mwanangu kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda, maana nilikuwa natafuta nafasi ya kuja kutoa ushuhuda, kutokana na hali ya kifedha sikuweza kupata kuja kutoa ushuhuda.
Ushuhuda. Amepona kifafa.
Amepona kifafa na mjukuu amepona na mimi nimepona.
Na mjukuu na wewe, pigieni Yesu makofi. Yuko wapi mtoto?
Mwanangu Tito njoo.
Nani mtenda miujiza? Njoo haraka. Wewe ni huyu nani yako?
Huyu ni mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo.
Yeye ni mdogo. Alikuwa na shida nini?
Alikuwa na shida ya kudondoka kifafa na mtoto wake amepona.
Na mtoto wake amepona hajapona? Nani amemponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Haya, mkono hivi. Nakubariki na wewe. Uwe na amani. Unataka nini?
Mimi nahitaji mtoto.
Mkeo yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Unatakaje?
Nahitaji mtoto
Haya. Wa kiume wa kike?
yoyote yule.
Hakuna mtoto yoyote, kuna wa kiume na wa kike anayeanza. Unataka anze wa kike?
Atayeanza ndo huyo nitashukuru Mungu.
Unataka wa kiume au wa kike?
Atayeanza yoyote, awe wa kike au wa kiume.
Mungu hatoagi yoyote.
Haya.
Wewe unataka nini? Si ndio? Eh? Sasa nyewe mnasema mapacha ndio mnabebaga mimba hiyo. Brother, tunakusubiri unatuchelewesha. Muujiza uko tayari.
Nahitaji mapacha.
Mapacha.
Ndio.
Mapacha wa kike wa kiume?
Awe wa kike na wa kiume.
Aha. Yes. Mungu anasema unataka nini? Wewe unasema gari lolote. Alafu ikija visti. Eh? Hallelujah. Hakuna mtoto ambaye ni wa kike na kiume. Mtoto wa kike au Ana alimwambia Mungu, nataka mtoto. Tena asiwe wa kike, awe wa nini? Ni vile unavyotaka. Mwakani majira kabla haya mkeo atakuzalia watoto mapacha, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Mama tayari? Haya, nenda ukafanikiwe. Nenda umefunguliwa.
Kwa kweli.